Ziara ya kwanza rasmi ya Mama Samia Suluhu Hassan imeshuhudia mbwembwe, mikogo na madoido ya aina yake tangu alipotua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta mpaka anafika Ikulu alikokagua gwaride la heshima. Kwa heshima yake, mizinga 21 ilipigwa, mlahaka unaopatiwa kiongozi rasmi na mgeni wa mbali. Vincent Oduor anatuchorea taswira ya jinsi mambo yalivyokuwa tangu asubuhi.
Ndege ya Air Tanzania aliyoabiri Rais Samia Suluhu Hassan ilitua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi, dakika chache kabla ya saa 4 asubuhi. Na pindi Rais Suluhu na ujumbe wake walishuka, walilakiwa kwa taadhima na ujumbe mkubwa wa serikali ya Kenya. Ujumbe mzima wa Mama Suluhu ulihitajika kuvaa barakoa, ishara kwamba anabadilisha msimamo wa sera za mtangulizi wake hayati Joseph Pombe Magufuli kuhusiana na mbinu za kudhibiti korona. Msafara wa kuelekea ikulu ya rais uling'oa nanga angatua ya JKIA. Msafara wake ulitumia barabara kuu ya Mombasa kuelekea katikati ya jiji, na kisha kwa muda mfupi ukasimama katika hoteli ya Serena ambapo alitumia nafasi hiyo kujinadhifisha kwa mavazi tofauti kabla ya kufululiza hadi ikulu ya Nairobi. Ikizingatiwa kwamba rais mpya wa Tanzania ni mwanamke, walinzi na wapambe wake wa karibu pia walikuwa wa kike. Na mlahaka wa mapokezi upande wa Kenya pia uliongozwa na waziri wa mashauri ya kigeni na biashara za kimataifa Balozi Rachel Omamo pamoja na mwenzake turathi za kitaifa na michezo ambaye vilevile ni mzoefu wa itifaki za kidiplomasia Amina Mohamed. Moja kwa moja ujumbe wa Mama Suluhu ulielekea ikulu ya Nairobi, na pindi alipowasili Rais Suluhu alibadilishiwa mpambe na kupewa ofisa Mkenya vilevile wa kike. Na baada ya kupewa maamkuzi na mwenyeji wake, alipishwa kukagua gwaride la heshima iliyoandamwa na saluti za mizinga 21 kumtambua kama amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Jamhuri ya Tanzania. Vincent Oduor, NTV.